Yerusalemu. Na sasa kwa sisi hatutabeba mitende tu ama hatutabeba mitende tuonyeshe hiyo, lakini sisi sasa ni kuvua zile zambi zote, kutoa zile zambi zote zenye zinakuwa katika maisha yetu, zile zambi zenye mtu natembea nazo, kila mmoja anajuaka hii ambayo ningali nafanya hapa ni mbaya, na ule mwenye hajui, ule mwenye zamiri hazimwambie kama hii ni mbaya, ule amekufa ganzi. Hata kama anaishi amekwisha kufa kiroho na neema imempita huyo, neema inampita. Yaani ameishi duniani lakini amekwisha kujihukumu yeye pekee, amekwisha kuwa chini ya kamba za Ibilisi. Ibilisi amekwisha kumuvamia. Watu wengi leo hata wahubiri, acha hiki hawapendi, acha pombe hapendi, acha uzinzi wanawake wawili watatu, acha hapendi, acha wanaume wawili wangapi hapendi. Anaendelea tu na anaona ile njoo kazi yenye inampatia nguvu. Acha uchawi, hata sikia uchawi anaendelesha. Na kwa leo wengine wanafanya uchawi mchana kweupe, wanaenda wakitembea hawavai, wanaenda wakitembea wanafanya uchawi na watu wanawafuata. Sasa mule mumuji sawa ya Bukavu, watu wanawafuata, bichawi yuko mbele, yuko vinawachawika na watu wanawafuata. Watu wenye wanavalia buchi mwingine na watu nao wanawafuata. Yaani siku za mwisho ni hatari, na Biblia inasema mtakatifu nazidi kutakaswa na mchafu azidi kuchafuka. Usishangae unapoona mtu abadilike, unamwambia asikie, kwenye angetubu anaendelesha. Kama aliiba dolari 5 tuseme, kesho yake unasikia aliiba ng'ombe, aliiba gari, aliiba hiki, kwa sababu anazidi kuchafuka. Sisi ambayo tumeishi leo ni lazima na sisi tuvue matendo mabaya yale ambayo Biblia inakataa, tuweze kumpokea Yesu Kristo. Yaani Yesu Kristo anapoingia, mwangaza wa Yesu Kristo unapoingia, yale yote ambayo inakuwa katika moyo wa mwanadamu, kwa sababu moyo wa mwanadamu mule ndio vitu vya mingi vinafichikaka. Unaweza kuona mtu yuko mzuri hivi, lakini ndani yake kuna mabaya mengi. Kuna mabaya mengi. Anaweza kuwa mganga wa asili ama ule mfumo ana na ili iko mule ndani, lakini ukimwangalia kwa macho hautajua. Anaweza kuwa mlozi mkubwa, ukimwangalia kwa macho hautamjua, lakini yeye mara nyingi mlozi yeye pekee ndio anajisemaka. Na mumashi wanasemaka hivi, omulozi yeye chilamkiza, yani mchawi yeye pekee ndio anajisali, yeye ndio anajielezaka kwenye anaenda. Kama walimfukuza wakimwambia nini habari gani, anasema hapana. Anasema sasa kule kwenye alikuwa walimfukuza, aseme iko mlozi, au anasema aseme hivi na hivi iko mlozi. Mchawi yeye pekee ndio anajisemaka, ndio anaanza jitangaza. Sasa watu wa siku za mwisho wanacha ujanja sana, sio wote. Kungali wa Kristo, kungali mabaki ya Mungu haikosi na iko mingi, lakini wale ambao wameanguka ndio wengi sana. Wanajaa chuki, wanajaa fitina, wanajaa yani hapendi mtu mwingine, anajipenda ye peke, na gisi anasema anajiweka mbele tu, hawezi kuonyesha njia, hawezi kuonyesha njia aseme twende hivi. Ile wakati wa miaka ya mbele, sijui kama vingali kule kwetu Kongo ama kuhali ya bashi kule, walikuwa wanaenda, akienda Minembwe anajua kule juu, kule ndio kulikuwa walikuwa anaenda kuchimba dhahabu mbele zaidi. Akienda yeye siku ya kwanza akipata dhahabu anarudia, anaambia wenzake, bwana, kule kuko dhahabu. Ale wote unaona sasa alikuwa kama mmoja, lakini wataenda kundi ya wanaume watano wale marafiki yake. Ule mwingine mwenye alienda kule naye siku anarudia anamwambia bwana, huko kuko vitu. Ale wanaenda. Ndio ilikuwa tabia ya kule kwetu Bukavu, ya tabia ya bashi. Manake mtu akipata anaenda sinyale wenzake. Ndio na Kule ndio wanaenda sasa, wanaenda kama ni Misisi, kama ni wapi, Nyabibwe, fasi ingine, wanaenda. Mmoja akienda, wengine anaenda ita wenzao wakuwe pale. Lakini kwa leo sijui kama ngali wanafanya hivyo, lakini kwa leo kuna mwenye akipata kwenye anapata faida, hapendi kukuonyesha, hapendi kuonyesha hii ndio njia yenye unaweza pitia ili uweze kupata kitu fulani, ili uweze kufanikiwa, ili uweze kupata uponyaji. Na walio wengi sasa shetani anawatumia. Mtu akipata tatizo ndio wanamwambia sasa, ya pale kuko mfumo fulani, hii anaweza kuitosha wewe, uzazi utapata. Kwa hiyo kwa mtu fulani atakupatia dawa mara moja na unapona. Kule kwa shetani ndio wanabeba watu, lakini kwa Mungu wanaoenda ni wachache. Tuko hapa kwetu Australia,